Bunge la Afrika Mashariki litaendesha vikao vyake kwenye visiwa vya Zanzibar kuanzia tarehe 18 mwezi huu hadi Machi 8 mwaka huu. Rais wa Zanzibar ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Daktari Ali Mohamed Shein, anatarajiwa kuongoza kikao maalum tarehe 26. Shughuli muhimu kwenye kikao hicho itakuwa kujadili mswada wa makisio ya ziada na pia kupitia ripoti za kamati kuu mbalimbali. Kikao hicho pia kinatarajiwa kupokea taarifa kutoka kwa Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhusiana na utekelezaji wa miradi ya jumuiya. Mkutano huo wa Zanzibar utahusisha pia wiki moja shughuli za kamati, huku kamati zote sita zikichunguza masuala nyeti ambayo yatatangulia majadiliano wiki itakayofuata. Kamati hizo sita ni kamati ya uhasibu, kamati ya kilimo, utalii na maliasili, kamati ya shughuli jumuishi, kamati ya masuala ya kanda na usuluhishaji wa mizozo, kamati ya mawasiliano, biashara na uwekezaji, kamati ya sheria, kanuni na fadhila. Bunge aidha litakutana na taasisi kadhaa za Jumuiya ya Afrika Mashariki, hususan Kamisheni ya Kiswahili pamoja na Baraza la Pamoja na Vyuo Vikuu vya Afrika Mashariki. Pia watakutana na wakuu wa Shirikisho la Tiba Shufaa la Afrika pamoja na wakfu wa Doris Mollel ambao watajadili jinsi ya kushirikiana na jumuiya. Miongoni mwa mikutano mingine kwenye ratiba ya mashauriano, wabunge watakutana na bodi ya wafanyabiashara Zanzibar pamoja na wakuu wa Chuo Kikuu cha Zanzibar. Bunge hilo ambalo hufanya vikao sita katika mataifa ya jumuiya kila mwaka wa kifedha huzingatia kanuni ya kuzunguka katika mataifa hayo ili kujenga uelewa kuhusu shughuli zake. Mara ya mwisho kwa Zanzibar kuwa mwenyeji wa bunge la EALA ilikuwa mwezi Oktoba mwaka wa 2019.